Yes, kiukweli kitu ambacho of course wana Simba au mashabiki wa klabu ya Simba Sport Club wanakisubiria kukiona ni kuona kikosi chao cha mnyama Simba Sport Club kinafanya vizuri, kinafanya bora na kinabadilika, kinakuwa tishio kama kilivyokuwa katika miaka ya nyuma, katika misimu ya nyuma. Ukiangalia katika msimu wa 2017, 18, 19, 20, Simba ndio timu kubwa au timu ambayo ilikuwa tishio katika ligi kuu ya Tanzania, lakini pia katika mashindano ya kimataifa. Baada ya hapo wachezaji wao wa muhimu kama Luis Jose Miquissone, Larry Bwalya, Chama Clatous walikuja kuondoka, lakini kikosi hicho kikapwaya na ikarudi nyuma kisoka. Sasa mnyama Simba au uongozi wa klabu ya Simba Sport Club unapambana kweli kweli kuhakikisha unarudi au unarudisha ile hamu au ile furaha ya wana Simba waliokuwa nayo au ile furaha ambayo imepotea takriban misimu mitatu minne katika ligi kuu ya Tanzania, lakini pia katika ligi ya kimataifa au katika mashindano ya kimataifa. Kama unajua kwamba mnyama Simba yupo katika kundi A kombe la shirikisho barani Afrika, na mashindano hayo yanaanza kuanzia tarehe 28 mwezi huu Novemba mwaka huu 2024. Hivyo Mohamed Dewji anapambana kutafuta wachezaji walio bora, wachezaji ambao wana experience kubwa, wachezaji ambao wana ubora zaidi ili waweze kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, yani michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kufanya hayo ni kuhakikisha anatafuta wachezaji walio bora na wazuri. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, usipite au usikose bila kubonyeza neno subscribe ili uweze kujiunga nasi katika kupata habari kila tunapopandishapo habari zetu. Ibwana, mchezaji wa kwanza ni Nasoro Saaduni ambaye ana umri wa miaka 23, mchezaji ambaye alizaliwa tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka 2020 na mwaka 2001. Ni kwamba transfer news ni kwamba Nasoro Saaduni kutimkia katika klabu ya Simba Sport Club licha ya Azam FC kumwongezea mkataba mshambuliaji wake hadi 2026, ila uongozi wa klabu ya Simba Sport Club umekutana na uongozi wa Azam FC ili kuhakikisha usajili wa mshambuliaji huyo kwenye dirisha dogo la usajili anatua katika viunga vya Msimbazi. Mazungumzo bado yanaendelea, ila asilimia 90 kati ya 10 Simba Sport Club ana uhakika mkubwa sana wa kunasa saini ya mshambuliaji huyo, mchezaji wa zamani wa Geita Gold ya ambaye ilikuwa inashiriki ligi kuu ya NBC Premier League. Hivyo Simba Sport Club ipo kwenye mkakati mzito kweli kweli, kwenye mkakati wa mwisho kuhakikisha inanasa saini ya mchezaji huyo licha ya kuongezewa mkataba mshambuliaji huyo hadi mwaka 2026. Na mchezaji huyo wa Azam FC Nasoro Saadun ambaye ameonekana kuwa tishio katika kikosi cha Azam FC yupo tayari kujiunga na mnyama Simba Sport Club kuelekea dirisha dogo la usajili, na mazungumzo ni asilimia 90 kama nilivyokuambia hapo awali kwamba asilimia 90 za mchezaji huyo kujiunga na Simba Sport Club katika dirisha dogo la usajili. Na Mohamed Dewji hapo juzi amesema kwamba mambo kama yakaa fresh yakaa poa, basi mchezaji huyo atamweka wazi. Lakini pia usajili mwingine ni wa mwamba huyu hapa ambaye anakipiga katika kikosi cha Renaissance Abdelhai Fosi ambaye ana umri wa miaka 26 ambaye alizaliwa tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 1998. Mwamba huyu ambaye asilimia 86 anatajwa kujiunga na kikosi cha mnyama Simba katika dirisha dogo la usajili, mchezaji ambaye anakipiga katika ligi kuu ya Renaissance Zemaraka ambaye ni raia wa Morocco. Ni kwamba transfer news ni kwamba Abdelhai El Fosi, Simba Sport Club ipo kwenye mazungumzo na klabu ya Renaissance ya Morocco ili kukamilisha uhamisho wa kiungo mshambuliaji huyo kwa mkopo wa mwaka mmoja. Hili ni pendekezo la kocha au ni pendekezo la moja kwa moja kwa kocha mkuu Fadlu Davids. Fosi alisajiliwa mwaka 2022 na klabu ya Raja Athletic Club, yani klabu ya Raja Casablanca, kisha akapelekwa Renaissance Zemala kwa mkopo wa mwaka mmoja. Kwa sasa wamemsajili moja kwa moja katika klabu ya Renaissance. Simba Sport Club inatarajiwa au inatarajia kumsajili kwa mkopo kwa msimu mmoja endapo kila kitu kitaenda vizuri, kila kitu kitaenda sawa. Ni kwamba uongozi wa Simba umewaambia mashabiki wawe na subira kuhakikisha wana Vumilia kwa kile ambacho kinaendelea, ila watapambana kuhakikisha dirisha dogo la usajili wanatafuta wachezaji walio bora, wachezaji ambao wana performance kubwa, wachezaji ambao wana experience kubwa ili waweze kufanya vizuri katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kama nilivyokuambia hapo kwamba kombe la shirikisho rasmi litaanza tarehe 28 na Simba Sport Club mchezo wako wa kwanza utakuwa dhidi ya Bravos, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam majira ya saa 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Hivyo Simba anapambana kwelikweli kuhakikisha anatafuta wachezaji walio bora, walio wazuri, kuhakikisha wanafanya vizuri katika michuano hiyo, baada ya kumalizana na aliyekuwa mchezaji wa zamani wa AS Vita Club Elie Mpanzu. Sasa Simba Sport Club bado inaendelea kukata tiketi zao kuhakikisha wanapata wachezaji ambao ni wazuri kwelikweli waweze kufanya vizuri, na malengo ya klabu ya Simba ni kuhakikisha msimu huu wanafika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, hata kubeba kombe hilo la kombe la shirikisho, lakini pia kubeba taji la NBC Premier League, taji la ligi kuu katika msimu huu wa 2024-25, kuhakikisha wanafanya vizuri. Hivyo Mohamed Dewji anapambana kweli kweli kuhakikisha anatafuta wachezaji walio wa muhimu, wachezaji ambao na kuongeza yale magepo ambayo yana upungufu katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Hayo ni pendekezo hilo ni pendekezo la moja kwa moja la kocha mkuu wa Simba Sport Club Fadlu Davids ambaye amesema kwamba anamhitaji mchezaji huyo hata kwa mkopo wa mwaka mmoja katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Abdelhak El Fosi ambaye ni raia wa Morocco ambaye amevitumikia vilabu kama vile Raja Atletico Club, lakini pia klabu kama Renaissance ambayo inashiriki ligi kuu ya Morocco. Hivyo Fadlu Davids amependekeza kwamba mchezaji huyo anamhitaji katika kikosi cha mnyama Simba hata kwa mkopo katika kuelekea dirisha dogo la usajili, na klabu ya Renaissance imekubali kumwachia mchezaji huyo kwa mkopo wa mwaka mmoja mpaka 2025. Yote hayo wanayafanya Simba Sport kwa kuhakikisha wanafanya vizuri katika michuano ya kimataifa, yani michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ni BeaTV, na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, usipita usikose kubonyeza neno subscribe ili uweze kujiunga nasi katika kupata habari mbalimbali ambazo zinazidi kujina kuteni kwenye mitandao ya kijamii.